Wizara ya Afya, Mheshimiwa Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kupambana na wizi na ubadhirifu wa bidhaa za afya sio la kiserikali pekee, bali ni swala letu sisi wote, hasa wawakilishi wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali katika kutatua tatizo la wizi wa dawa na vifaa tiba kama ifuatavyo. Moja, kufanya ajenda ulinzi wa bidhaa za afya kuwa ajenda ya kudumu katika vikao vya kamati ya ulinzi na usalama za mikoa na wilaya. Pili, kujenga uwazi wa kupeleka bidhaa za afya na kuwapa wakuu wa wilaya na wabunge nyaraka za makabidhiano ya dawa na vifaa tiba kwa ajili ya rejea. Tatu, kuimarisha mifumo ya usimamizi wa bidhaa za afya ikiwemo kufunga mifumo ya kielektroniki pamoja na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara. Nne, kuimarisha kamati za usimamizi wa vituo kwa kuzijengea uwezo kuhusu majukumu yao katika usimamizi wa bidhaa za dawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ilifanya uchunguzi wa ubadhirifu wa bidhaa za afya na taarifa kuwasilishwa kwenye semina ya wabunge na kupelekwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kufanya tathmini halisi ya bidhaa zilizopotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.